Kumbukumbu la Torati 25 mstari wake wa 11. Mkiswahili tutasoma na wa 12. Kwa wale ambao wanatumikisha français ni Deutéronome chapitre 25 verset 10 à 11, lakini huku ni 11 à 12 mkiswahili. Tunasoma katika jina la Yesu. Washindanapo waume wao kwa wao, maana banaume wawili wakipigana, akakaribia mke wa mmoja wapo ili kumwokoa mumewe katika mkono wa ampigae, na yule mke akatoa mkono wake na kumkamata utupu yake, umkate ule mkono wake, lisiwe na huruma jicho lako. Amen. Tukae tukishangilia usomi wa neno la Mungu. Mu kureexpliquer hii verset nilie kwa wale ambao hawasikie mzuri, ni Musa iko nasema katika sheria, anapana maagizo kwa wana wa Israeli, anawaambia hivi: kama kutakuwa kubishana ya wanaume wawili, na katika mabishano haya mwanamke mmoja wa mwanaume ambaye amepigwa akitaka akuye okoa bwana yake, alafu aanze shambulia mwanaume mwenye nguvu, kwa bahati mbaya mkono wa ule mwanamke ikigusa sehemu za siri, yani kiungo ya uzazi ya mwanaume wa watu, aseme kutafanyika kitu kimoja kikubwa. Ile mkono yenye ligusa kiungo ya uzazi ya watu, aseme ikatiwe na basi isikilie huruma. Sheria ilikuwa hatari sana, parce que il est possible batu bako iko napigana, ukuye juu usemee mumoya, ata intention yako haikuwa ya kugusa pale, mais mkono tu par accident inafikia pale, hawatajua kama iligusa pale kwa accident, batakata ile mkono bila huruma. Nataka zungumuza kuhusu kuheshimia source ya semence yako, kusamini chemchemu ya mbegu yako. Realite kidogo tuelewe juu ya mbegu ni hii. Mbegu inaonekana kuwa ndogo sana, lakini ndani ya ile mbegu muna milioni na milioni ya miti na matunda. Katika ulimwengu kuna watu mbegu ambaye kwa kumuona anaonekana hana valeur, anaonekana hana avenir, anaonekana hakuna kitu cha maana kinaweza toka ndani yake. Lakini nikushaurie usijuje mtu juu ya apparence yake na haujue destinée yenye iko ku maisha yake. Apparence mara mingi inadanganya, lakini hatima ya mtu ikiwa kubwa, hata ulimdharau leo, iko siku destinée yake itakukombattre, sababu utaona contraire na vyenye ulikuwaka na mwazia. Na gisi niko juu ya madhabahu matakatifu haya, niinue mkono wa kuume niseme, yule ambaye kwa leo anaonekana hana valeur, Mungu wa mtume Gabriel Tikiko révéler identité yake na ikuye fanya mambo makubwa. Angalia, kilicho ndani yako ni kikubwa zaidi ya gisi uko naonekana. Ni kweli watu wanaweza kukudharau, wanaweza fikiria wanaotaka kwa maisha yako, wewe usibishane nao, waachie tu destinée yako. Destinée yako itabakorije. Mtu wa destinée yako wake na kujitetea, anategemeaka tu Mungu atimize hatima yake juu ya maisha yako, na itakapoonekana waliofikiria wewe ni mtu kawaida wataona ndani yako mna milioni na milioni ya baraka. Niseme hivi, mbegu ukiiona Inaonekana ni kamoja tu, lakini ndani yake mtatoka matunda mengi ambayo mataifa mengi watapata faida kwake. Ndani yako leo inaonekana huna lolote, lakini kwa miaka zinazokuja wewe utakuwa ni baraka kwa vizazi na vizazi, sababu wewe ni kama mbegu. Mbegu kwa mara ya kwanza inaonekana inakauka na wengi hawaihangaikie, lakini mwenye anakuona anahangaikia na kuona valeur ya mbegu ni mpandaji. Mwenye hana shamba na hana vision ya mbegu anaweza iona na ikanyaga, lakini mpandaji anajua ka valeur ya mbegu. Alisema Yesu yeye ni mzabibu na baba yake ni mkulima. Manake Mungu ndio mpandaji wa kweli. Wanadamu hawezi ona valeur yako juu habajui vya mashamba, lakini Mungu mwenye anajua valeur ya shamba anajua kama ni mkulima, akikuona wewe anaona mamilioni ya kufanana wenye watatokea ndani yako. Na nikienda katika ufunuo ya unabii, mbegu ya kweli ni Yesu Kristo ambaye alitupwa katika shamba ulimwengu. Alipopanda Golgota, wakamtosha juu ya msalaba, wakamtia ndani ya udongo kumuzika. Bali waza bazika mutu, kumbe ni mbegu ndio yenye wamezika. Or mbegu ikiingia mu udongo inaonekana na kufa, ni mkuzikiwa ya mbegu njo maisha yake ya mpya inaanzaka. Juu saa itatoka ifo inavula ngozi ya zamani. Ndio maana utaangalia Yesu aliyepanda Golgota ilibidi wamvue mavazi, bali fikiri banampatisha haya, kumbe ni ngozi ya mbegu ndio iko na menya. Nataka niseme hivi, kutakuwa ingine mambo mabaya watu watakufanyizia, wanafikiri wanakutesa, kumbe kongozi yenye liko na menya juu yako, juu identite ya mpya ionekane. Joseph na alikuwaka mbegu, bali mtupa ndani ya citerne, bakawaza takufia kule, kumbe ni mbegu yenye balitupa. Saa itatoka, haitatoka gisi ilikuwaka mbele, lazima itoke na identite mpya. Na saa alifika Egypte, nouvelle identite yenye alipata aliitwa Safnat Paneach. Niko naongea na mtu mmoja, kuna watu walifikiri wanakutesa, kumbe wewe ni mbegu, na yote wako nafanya juu yako ni ile identite ya mpya ionekane. Année 2024 ikuwe année ya revelation ya identite ya mambegu moja mahali hapa. Unanipa amena. Mungu wa agano ya Jehova Nisi ana revele veritable identite yako. Ndiyo Yesu alipotupwa siku ya kwanza, ya pili, siku ya tatu budongo ikamutapika, na saa yenye Yesu anafufuka. En realite kufufuka ya Yesu haikuwa ya kawaida, ilikuwa ni kuota ya mbegu. Na kemina pendea Yesu, Yesu kimutia mudongo siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, akiota anaotaka na matunda zingine zinakia nyuma yake. Ndio maana utaangalia kuna miili ya watakatifu walikuja nyuma ya Yesu. Nyuma yako kuna baraka kubwa zitakusindikiza na utakuwa faraja kwa wengi. Realite ingine, mbegu saa ingali mkono haina valeur. Valeur ya mbegu ni kwa baliangushi budongo yenye iliangukia yako. Kuna mbegu zingine kama vile Mathayo 13 inasema, Yesu yeye iko na pana parabole. Anasema mpandaji moja alikuwa na mbegu zake. Sehemu ya mbegu ya kwanza ikaangukia kunjia, na sehemu iliangukia kunjia ndege wakakula ile mbegu. Sehemu ya pili ikaangukia kwenye mawe, na wakati ilitaka ota jua kuna udongo, jua ikaikausha. Sehemu ya tatu ikaangukia mudongo ya miba, ilianza ota lakini miba ikaisonga. Lakini mbegu ya ine ikaangukia kwa udongo mzuri, na seli iliangukia kwa udongo mzuri ikazala 100, 60 na 30. Zote ni mbegu, lakini production yazo ilionekana kulingana na kwenye ziliangukia. Kubaliana na mie, kama uko mbegu, haiko kila fasi njo utakubaliwaka na haiko kila fasi njo utaendelea.
Kama uko mbegu, Mungu akikuletea mtu udongo ya mubaya, hata ukuwe mzuri kwake, atakuonaka tu mubaya. Ukiona mtu hakupendi na ushakafanya yote akupende, elewa kama hauko mbegu ku udongo yake. Lakini budongo yako, même si haufanye effort, utaona kadogo kenye unafanya kanatoka na valeur moya considération ya nguvu sana. Kama mtu akuconsidérer, achana naye, haiko budongo yako ile. Heureusement mbegu ziliangukia ku budongo ya mzuri Jehova Nisi. Kisu liangukia hapa, hata bulozi ya kwenu inafungaka aye 2024 utaota. Oh la la. Sijue kama ninaongea na watu. Hata wachawi waloge namna gani, utaota sababu umeangukia kwa udongo mzuri. Niinue mkono ya kushoto niseme, yawezekana 2023 ulikutana na watu ya kulumiza, ile ilikuwa ni udongo ya mubaya, lakini 2024 hautalumia tena, utakutanana na watu wazima, sababu wewe ni mbegu ambayo itakutanana na udongo mzuri. Mungu akuletee watu ambao watakuelewa. Mungu akuletee watu ambao watafurahia vyenye uko nafanya, na Mungu akuletee watu wenye hata wanaona faiblesse yako batakuvumilia, sababu wanajua wao ni udongo na wewe ni mbegu kwao. Bwana Yesu asifiwe. Mbegu ziko mbalimbali katika Biblia. Mbegu ya kwanza ni neno la Mungu. Ukiishi neno la Mungu unapata mbegu nzuri sana. Hata Yesu alianza déchiffrer ile parabole yake, akaonesha ile mbegu naye ya kuangukia kunjia mpaka ya kuangukia kwa udongo wa mzuri ni picha ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hasa lazima uheshimishe na uheshimu source ya semence yako. Acha ni explique verset yenye tulisoma pour que muelewe wapi kwenye tuko naendea, na Mungu anisaidie anikutananishe na roho ya Baba juu niseme kama Baba leo. Wakati Baba anakuwa kiko nafundisha, mara na mara anakuwa inspirateur wangu, na vingi akivifunua semaka Mungu na mimi unifanyizie yake hii neema. Heureusement siombake mubaya juu mtoto anapataka manteau ya père, na niko na imani Mungu wa mtume Tikiko leo ananivika ile manteau ya baba juu nipime kuzunguruka sasa si baba anazunguruka. Musa aliandika zaidi ya 613 lois, na loi ya Moïse ilikuwa répartie en trois phases. Phase ya kwanza ilikuwa ni ma prescription, phase ya pili ilikuwa ni ma ordonnance, na phase ya tatu ilikuwa ni commandement. Prescription, ordonnance na commandement. Muizi 613 loi, sheria ya Mungu ilikuwa ya kidogo. Mtumishi Musa akaleta masheria za mingi sana zenye hasa juu Mungu iko nyuma ya maneno ya watumishi wake, ilibidi aitembelee pour que taifa iheshimie mtumishi wa Mungu. Haiko forcément chochote mtumishi wa Mungu anakuambia njoo kenye Mungu anakuwa alimwambia. Kuna mengine Mungu akumwambia, lakini aliona akitia hii italeta ordre mkazi ya Mungu. Sasa usikuwa nataka ujue mapenzi ya Mungu iko wapi hapa. Kuna wakati ingine bila mapenzi ya Mungu, mapenzi ya mtumishi wa Mungu inaimpose volonté ya Mungu isindikize hayo. Yesu kwa kuomba aliambia wanafunzi wake, mnapoomba mseme mapenzi yako yafanyike duniani kama pale. Yesu aliambia wanafunzi watoto, manake anataka hakuna kimnaweza kudunia kama mbinguni haikitaki. Lakini sasa alikomala akaambia Petro, nakupa funguo na chochote utakifungua duniani, chochote utakachokifungua duniani kitafunguliwa mbinguni. Manake kama mbele niliwaambiaka mkuwa naomba mapenzi ya mbinguni je fanyike kudunia, hapa wewe Petro kenye utadécider kudunia, hata mbingu haikukiprogramme, mbingu itakisindikiza. Sijue nani mwenye mbingu haikuprogramme kubariki muhimu mwaka.
Najiunga kwa upako ya Baba, nasema hata Mungu akukuandalia kubarikiwa, utabarikiwa mwaka hii kwa jina la Yesu.